Hapa sio viongozi waje, fuata taratibu.
Niambieni. Niambieni. Kazi ya askari ni kulinda raia na mali zao. That is what you have to do. Anayekuambia hapa ni pake, wewe sio mahakama ya kutambua mmiliki wa eneo ni nani.
Subiri basi maelekezo ya waje viongozi.
Umenipata? Sasa ninyi mnapokuja hapa mkatutia sisi tufanye kwa sababu gani? Kwa nini tusipige mziki? On what ground? Tumekosea nini kupiga mziki? Hapana. Tuambieni tumekosea wapi?
Subiri viongozi waje.
Sio tusubiri, tumekosea wapi?
Tuambie kosa ni 1 2 3 afande.
Hatuondoki na uwanja sisi hapa.
Ili tukae tunaelewa.
Tunafanya mkutano, tuachie uwanja wenu wa Malamba.
Tunazima mziki kwa sababu ya
Nini hapa?
Hamjui kosa?
1 2 3.
Kosa ni nini?
Hatuelewi kosa.
Kibali kosa.
Hatuelewi kosa.
Si nimewaita mmesema hamna mpaka mwenyewe atue.
Atuambie kosa ni nini?
Sasa aliyekuja kiongozi wa hapa Maramba
Subiri mwenyewe atue.
Kosa ni nini la kutuambia?
ndio ungezungumza naye.
Wewe subiri mwenyewe atue.
Sasa si nimemwambia unakuja unatoa orders kwamba funga mziki without a reason.
Sisi tunataka tuwaite viongozi. Tulitaka tu viongozi waje tuongee na nyie, lakini nyie mmesema hamwezi kuongea na sisi.
Shida ni nini? Tuambieni shida ni nini?
Mmekataa kuongea na sisi.
Sasa
Shida tunayoitaka, shida ni nini?
sisi tunawataka.
Tumesema hivi, mngekuja tuongee. Nyie mmesema hamwezi kuongea na sisi.
Kwa nini mnakataa siku mnataka
Tatizo nini?
Mmesema hamwezi kuongea na sisi. Sisi tumewaita.
Sasa sisi tunawasha tunawauliza
Na sisi tunawauliza kama
Haya, washa.
tunawasha
Washa.
Na sasa hivi zinapanda.
bali ni vifo vya kuzima.
Haya, washa.
Tatizo mngetueleza afande kwamba tunazima mziki kwa sababu ya 1 2 3.
Tumewaita pembeni tuongee, hamtaki.
Aliyekuja mwenyekiti wa jimbo la Mkinga ingetosha kuongea naye.
Mmesema mpaka Mbowe aje.
Mwenyekiti wa Mkinga ingetosha kuongea naye.
Kuhusu nini?
Sababu ni nini?
Taarifa tumetoa polisi.
Hebu tuambieni, na kibali tunacho, sababu ni nini mnazima?
Kibali tumepata polisi na kila mahali tunafanya. Na mikutano imefanyika Sasa huu ni mkutano wa nne
Subirini viongozi waje.
Viongozi waje.
leo Mkinga.
Hichi walichotufanyia, wamefunga bendera za CCM.
Huu ni mkutano wa nne leo Mkinga. Tumefanya Daluni, tumefanya Duga, tumefanya kwa Kijembe.
Hamjafanya chochote. Tumefanya matangazo, hamjaja kushusha hizi bendera za kwetu zinashushwa, mnatizama na mnasema mziki uzimwe.
Hatujapata shida na polisi. Sasa what is problem here? Kazi ya polisi ni nini?
Sio tusubiri.
Na ni bahati mbaya sana, bahati mbaya sana na ni aibu sana kwamba una serikali yenye chama tawala kilichokaa madarakani kwa miaka 63, alafu bado wanaweza wakaogopa mikutano ya hadhara na serikali ni yao. Aibu sana hii. Na nyie watu wa Tanga, naomba mnisikize kwa makini sana. Watu wa Tanga, tunataka tuongee mambo serious kuhusu nchi yetu. Tumetoka hapa Daluni, tumetoka leo ni siku ya 4 tuko mkoa wa Tanga. Hakuna mkoa uliobarikiwa na Mungu rasilimali kama mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga una madini karibu yote. Mkoa wa Tanga matunda yote yanatoka Tanga. Mkoa wa Tanga kuna katani. Mkoa wa Tanga kuna bandari. Mkoa wa Tanga kuna mbuga za wanyama. Mkoa wa Tanga kuna boda. Mkoa wa Tanga ni mkoa wa utalii, ni mkoa wa kilimo, lakini hakuna mkoa watu wamefanywa kuwa maskini na Chama cha Mapinduzi kama Tanga. Hawa wanaofanya kiherehere hapa, unaweza kukuta nyumba zao juu ni majani na maisha yao ukichukua wote wale ukawajumlisha, madarasa yao hayafiki form 4. Tumekuja vile vile kuwapigania hao, hawajitambui. Mkoa wenye rasilimali nyingi, mkoa wenye ardhi nzuri, wenye bahari, mkoa ambao kila kitu kinaota, nyumba za wakazi wake za majani.
Sawa kabisa.
Alafu tunafanya kazi halali ya siasa. Hata uwanja ungekuwa sio wa CCM, ungekuwa wa Samia, wacha CCM, ungekuwa wa Samia ama Waziri Mkuu Majaliwa. Mnataka tukatue vyumbani mwenu? Ujinga gani huu? Na askari mnaruhusu mambo ya kijinga haya? Hata kama ni uwanja wa CCM, sisi ni nyani? Sisi ni nyani? Ujinga gani?
Huu? Samia rais, Samia mwenyekiti wenu wa chama, tulimwalika kwenye mkutano wa baraza la wanawake akatoa na zawadi. Uwanja wa baba yenu, uwanja huu puzi kabisa nyinyi. Mambo ya kipumbavu. Hawa watu wataleta fujo nchi hii, wataleta fujo. Unazuiaje watu kufanya mkutano? Unazuiaje watu kufanya mkutano? Unazuiaje? Alafu polisi wako hapa wanaona kuna kiongozi wa upinzani anakuja hapa kufanya mkutano, wanazuia watu wasifanye mkutano. Sisi ni Wasudani? Sisi ni majambazi? Sisi ni chama cha siasa, sio? Acheni mambo ya kijinga nyinyi. Hatuko hapo kwa bahati mbaya. Hii helikopta inaruka kwa kuruhusiwa na Control Tower Tanga. Helikopta haiwezi kuwa juu kama Tanga makao makuu ya airport Dar es Salaam haioni helikopta. Helikopta haiongozwi na trafiki, helikopta inaongozwa na Control Tower. Wanajua tunatua hapa, tunatua Daruni, tunatua Handeni, tunatua kila mahali. Alafu wanatokea watu wanasema msitue hapa. Usalama wa taifa, najua mko hapa. Kuna watakaoleta vita nchi hii sio vyama vya upinzani, ni CCM. Ni CCM. Fujo za nini? Kaa sikiliza. Juzi Handeni kwenye mkutano wetu amekuja mkuu wa wilaya Handeni. Ni chama gani? Na tukampa nafasi ya kuhutubia na akasema sera zake. Alivyomaliza tukamchapa vitasa akatembea. Hiyo ndio siasa, sio? Sasa watu wa Malamba, tumekuja kuongea hapa. Tumekuja kuongea hapa. Naomba mnisikize kwa makini kwa dakika 5. Alafu nimkaribishe Mwenyekiti Mbowe, mturuhusu twende Mkanyageni amani na tukamalizie mkutano wetu Muweza. Sawa? Kesho tunaanza Korogwe. Kesho kutwa tunakwenda Lushoto, tunakwenda Same, tunakwenda Kilimanjaro, Simanjiro. Tutawachapa juu, tunawachapa chini, tunawachapa katikati mpaka walegee.
Ni jambo la aibu tena la kishamba sana kwamba tumekuja Malamba leo kuzungumza na Watanzania wenzetu wa vyama vyote, wa dini zote, wa makabila yote, kwa sababu sisi ni Watanzania. Unapokuta mambo ya kishamba shamba kwamba kuna mtu mshamba mmoja hivi anaweza akafikiria ardhi ya Malamba ni ya babake au ya mamake. Naomba mtulie wananchi. Iko hivi, vyama vya siasa, vyama vingi vya siasa kwenye nchi yetu vinafanya kazi yake kwa mujibu wa katiba na sheria namba 5 ya mwaka 92 ya vyama vya siasa. Kwa hiyo kazi ya vyama vyote vya siasa ni halali. Hilo la kwanza. La pili, tunapokuja Malamba tunazungumza na Watanzania wote wakiwemo wa CCM. La tatu, ni ujinga wa kiwango cha lami kufikiria kwamba eti hawa hawa wote ni wanachadema. Hivi haya maisha vyama vinapita. Malamba na watu wake na uwanja huu walikuwepo kabla ya CCM, walikuwepo kabla ya Chadema na wataendelea kuwepo. Mnakusanyana, mnavaa nguo zenu sawa, mnalalamika, mnapenda kubebwa.
Wakubwa wa kura nyie. Peoples. Mimi nakwenda Ikulu, nakaa na mwenyekiti wenu Samia, itakuwa nyie CCM ina wenyewe nyie. Mbunge wenu Kitandula, mpigieni Kitandula, mwambie Mbowe yuko Maramba. Kwanza atawashangaa hata jeuri ya kusimama kupinga mkutano wa Mbowe mnapata wapi nyie? Unajua hawa watu wameonea sana wananchi. Watu wa CCM wa design hii wanaonea sana wananchi, na ndiyo sababu nchi yetu haiendelei. Ujinga na ushamba tu. Wacha Chadema waongee, CCM wakija waongee, wakija CUF waongee. Mnagombania uwanja, watu wanataka maendeleo, nyewe mnang'ang'ania uwanja. Ujinga, ushamba, mnawasumbua askari wetu bure. Askari wetu wana mambo ya msingi ya kufanya, kupambana na ujambazi, kupambana na ulanguzi, kupambana na wizi. Nataka wazuie na uwanja. Askari hawana kazi hawa? Ushamba gani huu? Hivi hawa wananchi hawa ndio mnaomba kura zao, hamtaki watumie uwanja, mnawaongozaje nyinyi? Mnaleta ubaguzi wa kiitikadi, ujinga. Uwanja wetu dadeki. Ngoja turudi kwenye hoja ya ndugu wananchi. Nina dakika chache za kuzungumza kisha niondoke. Ndugu zangu wa Maramba, Maramba peoples, ndugu zangu wa Maramba, kabla sijaja hapa nilipewa kero za Maramba. Tuzungumze maisha yetu. Naomba nizisome. Kama ni za kweli mtaniambia ni za kweli, kama sio za uongo mtaniambia ni za uongo. Sawa sawa. Migogoro ya ardhi, kwani hawana maeneo ya kutosha kulima. Wamezungukwa na kambi ya JKT, shamba la mbegu, msitu wa Mtae. Shamba la mbegu halitumiki lote, hivyo wanaomba wamegewe eneo kwa ajili ya kilimo. Ni kweli haya mambo mnataka? Tutazungumza na wanahusika akiwemo mbunge wenu naibu waziri. Pili, uchimbaji madini katika mlima wa Usambara kunatishia uhai wa vyanzo vya maji vilivyopo eneo hilo. Ni kweli? Tatu, TASAF wazee wanatumikishwa kuchimba mitaro na barabara. Ni kweli? Ndugu wananchi, ni kweli hiyo? Ni kweli hiyo? Peoples. Nne, kata Mwindulo hawana maji ya bomba wakati ndio penye mto Mzigu ambao unapeleka maji Tanga mjini. Ni kweli? Tembo kuharibu mazao ya wananchi na hakuna fidia. Kweli? Barabara ya Daluni Mtamba mpaka Tanga ni mbovu sana, nyakati za mvua haipitiki. Ni kweli? Uraia, Wakamba wanaitwa Wakenya, wananyimwa vitambulisho vya NIDA. Ni kweli? Ni kweli wananchi? Afya, kituo cha afya cha Maramba kumwona daktari ni shilingi 3,000, kitanda ni shilingi 3,000, na sasa kila kaya inatakiwa kuchangia 2,000 kwa ajili ya ujenzi wa mochwari. Ambulance kwenda Bombo Hospital ni shilingi 70,000. Ni kweli? Sasa ndugu wananchi, tulia mama, tulia, tulia tafadhali kina mama, hebu acheni ushabiki. Tulia mama. Ndugu wananchi, tunapokuja kwenu kama chama cha siasa, tunatambua nchi yetu inatawaliwa, inaongozwa.
Na Chama cha Mapinduzi. Kazi ya chama cha siasa ni kupaza sauti, watawala wasikie, wasikie kilio chetu wanapotutawala, tukawa walipa kodi, tunategemea huduma kutoka kwa serikali. Serikali inapojenga madarasa, inapojenga zahanati, ikatoa maji na elimu, sio msaada kwetu wala sio hisani kwenu, ni wajibu wa serikali. Sasa tunategemea sisi tukinyanyua sauti, wale wakawaambia mabosi wao kwamba Maramba inaondoka na Chadema. Msipokaa vizuri mguu sawa, Maramba yote inahamia Chadema. Au uongo jamani? Na kwa taarifa yenu nitawaonyesha leo hapa action namna ambavyo tunasepa na Maramba. Ipo. Sasa mnaleta ushamba ushamba tu, wivu. Hamwezi kuzuia mafuriko kwa mikono. Mkiona Chadema wameleta chopa, na nyinyi leteni chopa kama ubavu mnao. Mnazuia helikopta kwa mikono? Shamba mkubwa. Wana CCM, tambueni, sisi ni raia wa nchi hii, tuna haki katika taifa hili.